BBI dheh shubadeedna. BBI-deena iyo Baqa Cali Bunow horumariyo barwaaqay u tahay bulshada. BBI-deena iyo Baqa Cali Bunow horumariyo barwaaqay u tahay bulshada. BBI-da ballaadhan waran beegsan leh bulshadeenna ay midnimo magu baratana. BBI-da ballaadhan waran beegsan leh bulsha.
Kukaribisha gavana wenu Mheshimiwa Ali Korane. Karibu Your Excellency. Karibu. Kuja na watu wako. Mimi ningependa kuchukua fursa hii kukaribisha gavana wenu Mheshimiwa Ali Korane. Karibu Your Excellency. Karibu. Kuja na watu wako.
Wadeena BBI-deena iyo baqa Cali Bunow horumariyo barwaaqay u tahay bulshada. BBI-deena iyo baqa Cali Bunow horumariyo barwaaqay u tahay bulshada. BBI-da ballaadhan waran beegsane bulshadeena ay midnimo magu baratana. BBI-da ballaadhan waran beegsane bulshadeena ay midnimo magu baratana.
Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Garissa hanolato. Garissa hanolato. BBI igea. BBI igea. Tuko chonjo. Ah, very good. Mgeni wetu Sheikh al-Bilad. Sheikh al-Bilad Mamlakati al-Muttahida fi Garissa, Zaim Ali Buno Korane.
Karibu Your Excellency, karibu. Zungumza na watu wako.
Haye, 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 waad mahadsantihiin. Aad baa idin haye, waxyar waxyar, aamusa, yar aamusa, aamusa. Haye, haye, haye. Salaamu calaykum, salaamu calaykum. Waxyar yar aamusa. Bismillahi raxmaan raxiim. Mgeni wetu wa heshima, KANU Chairman Senator Gideon Moi, wageni mashuhuri ambao wamefika hapa, ningependa kuchukua fursa hii kukukaribisha hapa Garissa na kuwakaribisha wote. Najua mmekuja na ujumbe wa BBI na vile mlivyoona hapa, sisi ni wenye BBI. Chairman ya BBI alikuwa senata yetu Mzee Haji, ameugua kidogo, sasa amepata nafuu, lakini kwa heshima yake ningependa kukuhakikishia kwamba sisi katika kaunti ya Garissa, kama ulivyosikia leo asubuhi kutoka kwa MCS, tutakuwa kaunti ya kwanza ya kupitisha BBI katika Kenya hii. Na hatupitishi BBI kwa sababu, asanteni, ngoja kidogo. Hatupitishi kwa sababu tunapitisha tu, lakini tunapitisha tukifahamu ya kwamba hii BBI iko na manufaa mazito kwetu na kwa Wakenya wote. Lakini tukipitisha BBI, si kusema ya kwamba sisi tukiwa watu wa hapa hatuna mambo ambayo inatukera. Ulisikia ya kwamba ya kwanza kuna dispute kati yetu na kaunti ya Isiolo. Watu wa Isiolo ni ndugu zetu, tumeishi pamoja na tumeishi pamoja sisi kuchache, tumeishi pamoja Na sisi tumekuwa tukilisha huko Isiolo miaka 138 tangu 1882. Na tutakuwa jirani na tukiwa pamoja mpaka mwisho wa dunia, siku Mwenyezi Mungu ataamua. Tukiwa na watu ambao walikuwa na hiyo uhusiano na wataendelea kuwa na uhusiano, tunataka tu tukiwa na matatizo madogo kama yaliyoko sasa yatatuliwe kwa njia ambayo inafaa na kila mtu anaridhika. Ile makosa imetokea sasa ni sisi kama viongozi wa kaunti hii tulikutana na tukaamua ya kwamba tuko tayari kukaa na wenzetu Isiolo tuwazungumze juu ya malisho, na tulisema tutaomba kwa unyenyekevu tuwe tukilisha katika Isiolo kwa sababu tunahitaji kuwa kule na tunataka kukaa kule. Kwa mambo ya boundary tulisema ya kwamba BBI iko commission imepropose hii kesi isikizwe kule, lakini ikisikizwa kwa hiyo commission ama ikisikizwa kwa kwingine, kuwe na fursa ya kila mtu kusikika na ile maneno ambaye ako naye. Maamuzi tunajua mwisho mtu atapoteza hii na mwingine atapata ile, lakini yale yaliyotokea sasa ni tunaona ya kwamba uamuzi umefikiwa bila sisi kusikizwa. Asiyekubali kushindwa si mshindani. Hatusemi ya kwamba tukisikizwa hatutashindwa, lakini sisi tunataka tupewe fursa ya sisi kupeleka makaratasi zetu, kupeleka map yetu, kupeleka history yetu, tusikizwe ili uamuzi ufikiwe. Ya pili, hii nchi inaonekana inagawanyika kwa kisiasa kwa sababu watu kwa manufaa yao ya kibinafsi wanataka Wakenya wapigane. Sisi tukiwa watu wa Garissa tuko kwa coalition ya United Kenya Alliance. Tunataka hiyo alliance ifanywe, itengenezwe United Kenya Alliance kwa wale ambao wanataka Kenya iende mbele, Wakenya wote wakiwa pamoja, sisi wote tukiwa ndani, na wale wachache ambao wanataka kutugawanya kwa hustlers na wengine na sijui wenye ng'ombe, kwa wale wenye shamba, wenye ng'ombe, wenye ngamia, wenye punda, sisi hatutaki wale, kwa sababu kugawanywa kwa Kenya hii kunaweza kuhatarisha maisha na siku za zijazo za nchi hii. Nikija local, sisi inaonekana siasa ya 2022 imeanza hapa. Mwanzo tunataka hiyo siasa iwe siasa ya amani. Kila mtu atafute kura, aende atafute ile mtu atakusikiza. Siku ya kura ikuje, kura ipigwe, yule ambaye atashinda ashinde. Lakini kama wewe unataka kutafuta kura kwa fujo, sisi tuko tayari kwa fujo. Tuko tayari, tutakufuata kila mahali, tutapambana na wewe, lakini kila mtu ajitafutie kura yake. Ya mwisho, sisi watu wa kaunti hii tulikuwa tumeuliza mambo muhimu mawili kwa mambo ya BBI. Ya kwanza ilikuwa sisi tupate kiti kingine cha ubunge huko Ijara. Na sisi tulijipatia hiyo kiti kwa sababu chairman yetu na chairman ya BBI alikuwa Senator Mzee Haji.
Mheshimiwa Gideon, tunataka utupangie tuende tumuone rais, tuende tuzungumze na yeye, tuulize hiyo kiti, na tafadhali, kwa sababu sisi tumesaidia nyinyi kupitisha BBI, na sisi tupate hiyo kiti yetu. Ya pili ambayo tulikuwa tumeuliza ni mambo ya boundary ya sisi na Tana River. Hiyo imesemekana ya kwamba kutakuwa na commission. Tuko tayari na makaratasi zetu. Tunataka Tana River iwe boundary yetu, na tunataka wakati hiyo commission itakuja tutawakilishwa kule, na tunafikiria ya kwamba wakati huo tutakuwa boundary yetu ya Tana River iwe na Tana River. Hii 3 mile coastal strip isikwako. Kwa hayo machache, mheshimiwa na watu wako tunataka kukaribisha, na sasa na wakati nataka kumwalika mgeni wetu wa heshima Senator Gideon Moi. Tupige makofi.
Haya, haya, haya.
Weka tai. Kabisa. Asanteni. Bas. Niendelee.